Biemp Tokoos Braza pa and the Sang B Forever. Walimu, shauri ni hii, panga maisha yenu mswe natumia nani wamotare asa nyinyi, kwa nini mna makwenu mwe na kesha mna nani? Wote shauri ni hii, maisha ni hesabu tena ni jobu, sio kulewa kwenye club. Swali mjiuliza akilini, nikiwa babu watoto watarisi pikipiki au vitabu? Tumikishe hesabu pindi unapopata mshiko, sio kulewa kwenye klabu. Kijana panga maisha yako, jiulize ukiwa babu nini watarisi watoto? Pia kuna kazi ajabu, ila tatizo ni tumbo. Asa nyo motare ndiye nalenga shauri, na kesha kwenye bara wakati kesi na sifuri, kisha maliza dolari ndo mnarudi na 2000, utasikia acha nilewe njiani, mna nyingi ajali.
Na nyinyi walimu je, kwanza ndo tari mnapenda sana dozo wakati mnadoko salari, mkisha toka shule amula togali mnawaza tu kapte asonge hawa musteli. Nanyi tumeni akili, mana maisha take utafu mabeba vilabuni kufata kondo wa maprefu.
No, nyinyi wamotare kwanza ni wa masifere, mnavimba kwenye wei na kazi sio zenu nyie. Kujenga mujengi mnakalia avantire, pia kufuga mufuja ta vitoto vya nguruwe. Walimu tuna uwezo ndo maana tunafundisha, tuna nyingi mawazo ili mradi toto wa maticha. Alafu nyie motare kwanza mnachekesha, mkisha fukuzwa kyotale wapi ugali mtautosha
Kwanza walimu sio kazi brother, tambua, bora mngeanza wizi kuliko kujisumbua. Vema kotesha viazi, maana mnazidwana ngono. Wakigoma wazae si mutayanza kilimo. Hakuna mnacholenga shuleni zaidi ya ubakaji. Mnapanaga lama kwa komba mwili aonoti, mkisha mkula nyama mitane mnamwaga razi. Yani hakuna maana kuitwa mwalimu mzazi.
Walimu, shauri ni hii, panga maisha yenu mswe natumia nani wamotare asa nyinyi, kwa nini mna makwenu mwe na kesha mna nani? Wote shauri ni hii, maisha ni hesabu tena ni jobu, sio kulewa kwenye club. Swali mjiuliza akilini, nikiwa babu watoto watarisi pikipiki au vitabu?
Koroni ingeongezeka leki ingebaki historia, walimu ngepigika paka mgeota mikia. Wengi tunganasa kwenye lake wakivua, na wengi tungewalipa hela wakitulimia. Munachezaga mishara kwa kutotumia hesabu, mwisho mnajutia mpaka kuzisha vitabu. Huruma twaonea gisa mupata tabuku, mnakuwa kama maboya kutembea mchana usiku.
Korone siwe kesi ya kuzingizia, hata Ebola virisi vyote tulivipitia. Kwa nini mupate stress matusi kushushia? Pambana na hali zenu, kasi za kwetu mezea. Hivyo kifunga usafiri simtageuka makapuku, na jinsi mmekosa akili na imani mtauzisha viatu.
Yeah. Sisi wa motare tunaishi fresh of course, kila siku ni lara, tujui swala za krize na lushomere, ilo kwetu ni ize, atulagi tembele mpaka nyama okize. Wapo shaskia mwalimu analipa kodi, tomana mnazidio hata na wanakomesha.
Dogo, mbona umetushusha chanza?
Kaka, twache mitani, walimu sio kazi dia, bora sukume beskeli uwe na pata za kuemea.
Poa braza, sisi walimu tutapokea salari. Kwanza bila mwalimu like ungejuaga mbili. Kwanza kazi ya umotare naijua vizuri, unaweza ukawa na 10,000 ukiripotia 2,000. Kweli umotare unalare, hilo sitalipinga, nawe usipenda vantire, pesa zako uwe na chunga dogo.
Poa kaka, shauri lako nilipata sasa, tweke mziki kando, kisha mada nyingine tafata. Hivi kata Tour du Congo na Fabu, hipi ni klabu bago.
Mzazi ni mzazi, mende hawezi geuka mogo, siku zote kweli uko wazi, jikongondo timu gogo.
Na kuhusu vifo vya imbwa, nani kavirusu au ni Mungu muumba ndiye katuma Yusufu?
Ah, vifo vya imbwa unanichekesha. Wanazoea kuwinda umwaka watapigika. Kaviruhusu ni baba Chifu Bayoma aliona siku kwa siku huwa imbwa zinaumana. Walimu, shauri ni hii, panga maisha yenu mswe natumia nani wamotare asa nyinyi, kwa nini mna makwenu mwe na kesha mna nani? Wote shauri ni hii, maisha ni hesabu tena ni jobu, sio kulewa kwenye club. Swali mjiuliza akilini, nikiwa babu watoto watarisi pikipiki au vitabu? Shauri ni hii.
Papa Salove, Eke Ikado, Richimase, Ako Marado, Kanale de Gea, Magarama,
Mjiuliza akilini, shauri ni hii.
Wafre Jeffrey, Machachari, Braza wa Makonzi, Araspozei, Malipo Sebele,
Mjiuliza akilini, MCB Music.
Chidi on.